Kumekuwa kuna changamoto, mteja analalamika chakula labda kimekuwa kimepoa, chakula sio cha moto. Kwa hiyo wewe unabidi ufanyaje? Cha kwanza, mteja akilalamika mteja yoyote, cha kwanza kabisa msikilize. Listen. Cha kwanza msikilize. Msikilize. Cha pili, cha kwanza msikilize. Cha pili, muombe msamaha, apologize. Msamaha, omba msamaha. Cha tatu, solve, tatua. Tatua tatizo lake. Cha mwisho, thanks, mshukuru. Hivi vitu vitatu. Kwa hiyo mteja anaweza akawa na malalamiko. Akilalamika, cha kwanza msikilize. Msikilize vizuri. Na kwenye kusikiliza hapa changamoto ni kubwa, unakuta mtu anamsikiliza hata amwangalii machoni. Ah, mimi nakusikiliza, haya ongea. Hapana, msikilize vizuri, mpe attention yako, muonyeshe unamsikiliza. Na hapa usikilize uelewe, sio usikilize ujibu. Listen to understand. Hapa ndo shida yetu watu wengi sisi. Tunasikiliza kujibu, msikilize umuelewe. Kwa hiyo cha kwanza ni kumsikiliza mteja akiwa ana lalamiko lolote. Lakini cha pili ni kuomba msamaha. Muombe msamaha, bana samahani, chakula leo kilikuwa cha baridi, tunaomba kesho tutalifanyia kazi. Naomba tusamehe sana, hatutaweza kunani. Kwa sababu mteja anatamani umuonyeshe kwamba yeye ni wa muhimu zaidi. Kwa hiyo muonyeshe apate hiyo thamani, aisikie. Kwa hiyo jitahidi kuomba msamaha. Na unajua na uombaji wa msamaha sio tu basi na nisamehe bwana, kesho tutakufanya kizuri. Hapana, huo sio msamaha. Lazima uonyeshe kwamba umeguswa, umekuwa kwenye viatu vya mteja. Ingekuwa wewe umeenda sehemu umekula chakula ambacho hujakipenda, lazima useme. Lakini cha tatu, tatua tatizo lake. Unatatua kwa kufanyaje? Unatatua kwa kumwambia kesho tutabadilika. Tatua kwa kufanyaje? Unamwambia unafikiri tunafanyaje, unamshirikisha pia kwenye kutafuta majibu. Kwa hiyo lazima umsaidie kutatua tatizo lake. Lakini mwisho mshukuru kwamba asante kwa taarifa, tutaomba tukufanyie kazi ili tunaomba hata lijirudia. Kwa hiyo hivi itakusaidia namna ya kutatua changamoto yoyote ya mteja, kwa sababu complaints zitakuwepo, malalamiko ya wateja yatakuja. Mwisho wa siku lazima ujue namna ya kuhandle.